Joto tu ikapanda tu hivyo tu. Sasa ona sasa nikaanza tu kumdala. Sasa ikaendelea endelea hivyo sasa. Tukaendelea hivyo hadi ikakuwa sasa mechi. Sasa tukaenda kwa kitanda.
Hello guys, it's your boy NjoroSkits again, and today we have got a very special video for you. Kwanza I want to wish you a happy new year 2022. This video is going to be amazing. It's going to be hot. Make sure you stay tuned up to the end of the video because it's going to be more hotter and more hot. Grab a coffee ama chai tu moto because hii video acha tu nisiseme. So I want to thank you for your support. Continue subscribing, sharing, liking and commenting. We hit 10K maze before January hata iishe because more content inakuja along the way. So niko na show mpya inaitwa TOBOA. Ukisikia the word TOBOA unajua there is a secret there, a dark secret behind. Na hapa niko na boys wangu hapa. In fact, it took me a lot of time kumconvince akuje atutobolee story yake yenye ameificha. Hata sasa kuendelea kusema ati ameificha for how long, atatuambia tu mwenyewe. But wewe jua ni TOBOA. Make sure you stay tuned because hii video manze, wacha tusikie siri yake yenye ameiweka. Ni aje bro?
Poa.
Unaitwa nani?
Deno.
Ah, Deno. Saa Deno, uko unasomea wapi?
Michinda.
Hiyo iko wapi?
Elburgon.
Uko form?
Form 4.
Form 4, so unafanya KCSE hii mwaka.
Eh.
Okay. So story yako ni gani ama TOBOA yako ni gani bro? Tuambie, tumengoja sana.
Ilianza hivi. Nilikuwa form 2. Tulikuwa bado nasomea mechi bado.
Yeah.
Hatukuwa tunaishi huku Naivasha. Madhe yangu sana na sisi bado ni matajiri hivi kiplani.
Yeah. But then nikuulize hata before hapo, hii nyumba yenye iko hapa ni yenyu?
Si ndio?
Yeah.
Sasa madhe yangu ana sasa kuna waitaje kazi mob mob hivi. Sikabidi aitishe maid hapo hivyo. Sasa akaitisha maid. Kumbe maid ameitisha ni painting, si ndio?
So, kidogo tu. So umesema alikuja juu mlikuwa na job mingi kwa hao, akawaletea maid wa kuwasaidia kufanya hizo job.
Si ndio?
Ilikuwa which year ama ukiwa form?
Form 2.
Okay.
Sasa kutuletea maid. Sasa madhe anafanya kazi kwa ofisi. Naye mzae sasa ni yeye ako na industry yake hapo hivyo. Sasa sasa hawakuwa masaa mingi home. Sasa ilikuwa ni mimi na maid kila masaa yote tu tunashinda na yeye.
Kidogo tu. Umesema anaitwa nani huyo dame?
Maria.
Oh, Maria.
Eh.
Sawa.
Sasa Maria alikuwa akinisaidia, alikuwa bado chopi kiplan. So hadi homework tukikuja ananisaidia kujibu. Anafanya hahitaji kazi za hauka kuosha hivyo manguo hivyo sasa.
So huyo Maria ulikuwa umemjuana ama ulikuwa unajua kwa how old ama alikuwa amekushinda kimiaka?
Alikuwa ameshinda lakini si sana, lakini hadi sikuimuuliza lakini. Lakini bado alikuwa young young hivi, anakaa 20s hivi.
Oh. So mkaanza kuvibe pole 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 pole.
Pole pole tu.
Eh.
Ikaenda tu ikikuwa stronger stronger. Tukifunga chuo na hiyo sasa hiyo holiday tuko na yeye, tuna vibe tu hivyo hivyo tu mpaka ikakuwa stronger sasa kabisa kabisa kabisa.
Eh. Sasa mbona nikuulize, mbona unajua, mbona umeamua kutoboa siri yako? Because hata kama tujaifikia, mbona umeamua kuitoboa?
Unaona ile ina hunt mtu hivyo tu, unashinda tu unasikia tu uko guilty, unasikia tu uko fit tu, unashinda unakauoga hivyo tu. Sasa si ni mbaya si ati.
Kwani ni mbaya? Hebu tuambie basi, hata tuendelee kwanza tusikie TOBOA yako ni gani then tuendelee.
Sasa ilikuwa saa tu hivi, nilikuwa tushafunga shule. Ana saa tu sasa nimetoka kuzurura zurura hivi saa 8, nikakuja nikapata madhe hayuko, na mzae hayuko bado. Sasa tunaona siku kwa amevaa vizuri tu ile vile tu kabisa kabisa kabisa. Hiyo sasa temptation tu ikaniingia. Sasa ona.
Temptation ya nini bro, ya kukula ama ya kufanya?
Sema kukule side nyingine sasa.
Eh. So hiyo time ulikuwa umetoka chuo ama?
Tulikuwa tushafunga.
Eh.
Sasa ilikuwa holiday.
Yeah.
Sasa ilikuwa saa 8 hapo hivyo. Sasa akakuja kunisavia chakula. Sasa zangu zikapanda.
Nini hizo zilipanda? Bro, tuambie tu, just be open, unaona kitu kaa hiyo.
Joto tu ikapanda tu hivyo tu. Sasa ona sasa nikaanza tu kumdala. Sasa ikaendelea endelea hivyo sasa. Tukaendelea hivyo hadi ikakuwa sasa mechi. Sasa tukaenda kwa kitanda. Tukafanya fanya mambo yetu hivyo hivyo, mnajua hiyo mechi bado ilikuwa fiti bado hadi masaa yake sana hapo hivyo saa 10 hivyo.
So ilikuwa for how many hours? Ama ni yeye aya for tuambie tu for how many hours?
Sema kitu kama hivi dakika 45 hivi, siko sana.
Eh.
Lakini sasa before sasa mwanzo sasa tulikuwa tumekaa kaa sana.
Eh.
Eh.
Kwani wewe uko na energy msee? Yaani you look very young. Uko how old kwanza?
Mimi sasa nimeingia 18.
18.
Eh.
Na hiyo time kwani ulikuwa na nguvu aje?
Hai, sema ni baraka sasa hapo hivyo. Sema ni baraka hapo.
Ama kuna kitu ulikuwa unakula ya njugu vitu kaa hizo?
Njugu na kaa hiyo ilikuwa tu kawaida nikipatana maboys hapo hivyo.
Eh.
Sasa sijui kama inanipea nguvu hivyo. Sasa tunaona hiyo siku sema ni satisfy. Sasa tunaona tukaendelea hivyo. Sasa hadi tukaambia wazazi. Ilikuwa tu chi.
Sasa nikaendelea hivyo kuwa big. Sasa kila saa tu hiyo tukio holiday tunafanya tu hiyo mambo yetu.
Bro, kiasi kiasi kiasi. Sasa hiyo mlikuwa mnaendelea kila siku. Sasa were you afraid that mngekuja kupatikana na wazazi wenyu ama yeah.
Sasa unajua kulikuwa na kaka uoga, lakini sasa unaitikia tu, unaogopa, lakini unajua hata wazazi wako home sana. So uko unaogopa ile sana ya kushikwa. Na before hadi wafikie home, naona hii nyumba ni big.
By the way.
Naona before wafike home utajua. Hadi before ingia lazima waseme wamefika, hadi utasikia wako na dinga. Naona before hadi tushikwe ilikuwa ngumu bado. Naona tukaendelea hivyo hiyo tu, tena tunakaa tuseme Saturday hivyo tunapatana, tunafanya tu mambo yetu hivyo.
So mlikuwa mnafanya kwa nyumba tu ya mzazi wako.
Kwa nyumba tu, kwa keja.
But kwa room yako.
Kwa keja sasa. Sasa tunaona ikaendelea hivyo. Lakini sasa kukaenda hivi pasha pasha hivi, wazazi wakaamua kumvuta tu.
So kidogo tu. So for like mlikuwa sasa mmekulana for like the period ilikuwa
Tuseme 2 months, sababu ilikuwa hiyo December holiday. Naona December holiday ilikuwa left.
So 2 months consecutive.
So, lakini sasa tulikuwa tunatumia protection, lakini si zote.
So hiyo ndio tobo ulikuwa umesema umeweka for that period of time.
Sasa ikabidi tu niseme tu ndio nitoke.
So umesema alivutwa na wazazi wako, what went wrong ama walijua?
Sasa ile sasa siku moja si akapatikana kwa ametulia, akawa amefua nguo. Unaona madhe na akajam, akamvuta. Sababu alisema yeye ni mzembe. Sasa akaanza akamvuta tu hivyo.
Na ulikuwa unaogopa hiyo time maybe imeenda kuvutwa, angeenda ambie wazazi wako what kile mlikuwa mnafanya chini ya maji.
Niliogopa baka ikabidi nimdanganye tu asiseme tu. Asiniseme sababu naona mimi niko young, anaweza kasirika hadi wanitoe shule hivyo. Sasa nikamdanganya hakunisema sasa. Lakini sasa ni kama akaenda sasa akahama huku Naivasha, nikaa akaenda sasa sababu hadi palikuwa anaishi hakuwa sasa ampata, ni kama alihama sasa. Tukapoteleana kabisa kabisa hiyo kabisa. Sikuwahi tena.
Bro, so umesema ulikuwa unakula like you are nini, you are mboch for ulimkula for 2 months consecutive. Uko serious ama hii tobo yako tu iko ni chocha ama ni kweli bro?
Ni serious man. Ukiona nimekuja kusema ujue ni vile imeni hunt. Hakuna kitu naweza kuja nianze kuimagine kusema. Ni vile iko.
Na sasa uko na brothers and sisters?
Niko na bro, lakini sasa bro alimaliza shule. Maana akaanza biashara yake. Sasa huku nikaa niko peke yangu.
So most of the time hakuwa kwa nini, hakuwa na kwa kijani, so nyinyi mlikuwa tu free na huyo dem.
Sasa tulikuwa tu free. Hakuna mtu mwingine, madhe yako kazi, mzee yako kazi, wanarudi jioni. Na tunashinda naye sasa.
Okay. So bro, na hizi mambo za kukulana ulikuwa umejua aje, like ulikuwa form 2 mzee?
Sasa tunaona tu
Ama alikufunza?
niseme ni hivyo. Lakini sasa hiyo ni kitu iko. Sasa naona lazima generation sasa hadi movie yenyewe naona sasa hapo bado unapata experience bado.
Ama hii ni generation ya saizi? So kulienda au kuliendaga je sasa after mshaachana hivyo?
Sasa tukaachana, si kama kahama sasa, tukaachana, tukakosa, nikaa tukuipatana tena. Sasa imekuwa sasa 2 years, sijaimuona, sijaimpata pahali, tujaiongea na yeye sababu hadi sikuwahi chukua namba yake sasa. Sasa ni kama hadi sasa sijui pali yako. Sasa tushapoteleana hivyo tu.
Mbele ya hii kamera mzee, sema ni kweli TOBOA yako ni kweli ama tu ni chocha bro? Isikuwe tu tumekuja hapa juu ya TOBOA mzee afu ume kitu kaa hiyo.
Hii ni ukweli man. Mi Maria pale huko, mi nilikuwa nataka kukuambia man, mi nilikuwa nakufeel. Si ati ni ya chocha, ati ya kukutaka hiyo ati last year ya kukutaka tu hivyo tu kimwili bado. Mimi nilikuwa nakupenda Maria, na pale huko man, mimi nilikuwa nataka hata kama utanirudia man. Mimi niko serious, mimi nakupenda.
Bro, mzee wa 16 years, how do you know about love, eh?
Sasa ujue love is blind.
Kweli
Love inaweza chukua mtu yoyote. Si ati nasema ni watu wakubwa. Unaweza pata hadi mtu mdogo bado ana vibe na dem mwingine bado. Yeah.
So ulishasahau hiyo kitu ama after that ulienda tu hivyo ikaisha hivyo?
Sijaisahau bado, lakini bado sasa inaenda ikiishaisha, lakini bado imenihunt hizo miaka 2 bado sijaweza kusoma. Naona si concentrate sana, unashinda ukimfikiria hadi kwa daru bado.
Hey manze, sawa guys, hiyo ilikuwa TOBOA. This is a new show by the end of episode 1. Make sure you stay tuned up to the end of this video because it's going to make too hot, imekuwa much hotter. Episode 2 manze inakaa, na nitaweka namba yangu ya description hapo kwa WhatsApp. Kama uko na TOBOA story, any dark secret yenye unataka tukuje tuwe kwa hapa kwa Njoro Skits, we are going to be available. Thank you for watching that video and we love you. Subscribe there, hit your bell.
so that we can reach 10K subscribers then and we grow. Thank you for your support.